Mwezi wa 9 2022, ambapo hapa Uhondo TV tunakupitisha katika vichwa vya magazeti vilivyojiri katika siku ya leo. Leo uko nami Ediza Chiwaligo nikiwa nakupitisha vema kabisa kwa uzuri zaidi katika vichwa vya magazeti vilivyojiri katika siku ya leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, binti achinjwa, mwili wa tupa barabarani, chupa ya pombe ya kutwa eneo la tukio. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili. Kinana ataka serikali iwajibishwe kiutendaji. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili. Mwili wa askofu alianguka kanisani kuagwa leo. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili. Kinali amshauri IGP kuunda kikosi maalum cha mpakani. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4. Majeruhi 10 ajali iliyowaua wahamishiwa Bugando. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 4. Mchujo makanda 180 CCM waanza, ACT yapitisha 2. Habari hii unaipata pia katika ukurasa wa 5. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tuhamie gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni mtandao hatari wa wahamiaji haramu, njia za kuwaingiza nchini zatajwa, baadhi ya askari polisi na wahamiaji wadaiwa kuhusika. Maelfu wakamatwa kila mwaka, uhamiaji ikieleza hatua zinazochukua kukabiliana na tatizo hilo. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3. Ubadhilifu wa fedha NHIF wabainisha Mbeya Moshi. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 25. Hukumu ya tikisa katiba au wanasiasa Kenya. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 6. Mawakala 21 wafariki wakifuatia pembejeo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9. Tukiachana gazeti la Mwananchi, tuhamie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa ni CCM yaagiza wabunge madiwani wawe wakali. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3. Mahakama kutoa hukumu ushindi wa Ruto leo. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Bilioni 83 kumaliza uhaba wa mbegu. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4. Dar Mwanza ongoza laini za simu. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Askofu aliomba kifo aagwa kanisa alilofia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Majaliwa ataka kasi viwango barabara ya mzunguko. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 8. Dkt. Mwinyi ataka busara kuchagua viongozi. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari Leo, tuhamie gazeti la Uhuru ambapo vichwa vyake vimejieleza wazi kabisa. Kinana ataka wabunge CCM kuibana serikali. Habari hii pia unapata katika ukurasa wa 6. Tehama iliongeza ufanisi sensa ya watu na makazi Zanzibar. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4. Majaliwa ataka kasi ujenzi wa barabara mzunguko Dodoma. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3. Mbivu mbichi urais Kenya leo. Habari hii unaipata pia katika ukurasa wa 3. Miradi 8 ya mabilioni kuchochea uchumi nchini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Tukiachana na gazeti la Uhuru ambapo tunahamia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika wazi kabisa, Kinana hakuna kipele cha wakulima nchini, awataka wauze mazao popote wanapotaka, haoji iwe wanasaidiwa wakati wa kilimo, wabanwe kipindi cha mauzo. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukiachana na gazeti la Majira, tuhamie gazeti la Zanzibar Leo ambapo Dr. Mwinyi ataka CCM kuchagua wenye uwezo. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Pakistan yaomba msaada wa kuwasaidia wahanga milioni 33. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 5. Mahakama kuamua hatima ya Ruto leo. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Kinana achonga ukali wa bunge CCM. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3. Kikwete awataka viongozi kusimamia matumizi ya ardhi. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 6. Profesa Mkenda akagua eneo ujenzi chuo kikuu huria vitongoji Pemba. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Hemedi asisitiza uadilifu sekta ya afya. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, tuhamie gazeti la Tanzanite ambapo limeweza kuandika habari zake nyingi sana. Mambo muhimu yaliyofanywa na Rais Samia katika utawala wake: kumtoa Mbowe mahabusu na wanachama zaidi ya 300 wa Chadema waliokuwa magerezani.
Kumlipa Tundu Lissu madai yake yote, kumrudishia pasipoti yake na kuruhusu kufanya mikutano kwa vyama vyote vya siasa. Kuendeleza miradi yote mikakati kama SGR, kukamilika daraja la Tanzanite, ujenzi wa daraja la Kigogo Busisi na mingine mengi. Kuendelea kutoa elimu bure kuchekechea hadi kidato cha sita, kulipa wanafunzi wa elimu ya juu mikopo na kwa wakati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Majaliwa ataka kasi ujenzi wa barabara mzunguko Dodoma. Habari hii unapata katika ukurasa wa 5. Kinana ataka wabunge CCM kuibana serikali. Habari hii pia unapata katika ukurasa wa 3. Askofu ahimiza kodi tozo kwa maendeleo. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 8. Tukiachana na gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania, tuhamie gazeti la Wamachinga ambapo Majaliwa Rais Samia anataka kunufaisha Watanzania, awataka wakandarasi ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje jijini Dodoma kuongeza kasi. Pia awahimiza wasisitiza na miradi kuhakikisha wanasimamia kikamilifu ili iwe bora na kwa viwango. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Kamati Bunge Ardhi, Maliasili na Utalii yaridhishwa na miundombinu bora kijiji cha Msomera. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Waziri Bashe 50% mbolea ya ruzuku ya wasili Tanzania. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 3. Bashungwa ageukia upotevu mapato DART, aagiza mamlaka husika kufichua wanaohusika na upotevu wa mapato, huku akiwataka kuongeza juhudi na uboreshaji wa njia za ukusanyaji wa mapato. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 6. Ruto, mambo ya leo ya mahakamani kumwachia Mungu. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Wamachinga. Tukiachana na gazeti hilo la Wamachinga, tuhamie gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ambapo Majaliwa ataka kasi mradi wa barabara Dodoma. Awataka wakandarasi kuongeza kasi zaidi ujenzi barabara ya mzunguko jiji la Dodoma. Awakumbusha wasimamizi wa ujenzi huo kusimamia kwa umakini ili iwe wa kiwango cha kuridhisha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Bashungwa awa mboga wapotevu mapato DART. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 3. Kinana awataka wabunge madiwani kuikosoa serikali miradi ya maendeleo nchini. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili hili la Mwanahabari. Tukiachana na habari hiyo, ardhi, maliasili na utalii wa sifu huduma bora kijijini Msomera. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Mwanahabari. Waziri Pindi asema kamati ya bunge wapongeza kuona miundombinu na huduma bora kwa wakazi wa kijiji hapo. Kikwete aweka wazi mgawanyiko wa namna serikali ilivyonufaisha wakazi na kuimarisha ardhi. Ruto awatuliza wananchi wake juu ya maamuzi ya mahakama leo. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti la Mwanahabari. Tukiachana na gazeti hilo, tuhamie gazeti la Jiji ambapo zimeweza kuandika habari zake. Mbivu mbichi, Urais Ruto Odinga leo. Ruto awataka Wanakenya kumwachia Mungu, asisitiza wananchi kufuata katiba na sheria za nchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. IGP, jeshi la polisi litaendelea kuimarisha ulinzi. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 pia. Wananchi wapongeza ujio wa mabasi mapya 177 DART. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Jiji. Kinana ataka wabunge CCM kuibana serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Tukiachana na gazeti la Jiji, tuhamie gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania, imeweza kuandika vyema kabisa habari zake, ambapo mzee wa upako kulipa kodi ni uzalendo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Rais Samia ashiriki na kuhutubia tamasha la Kizimkazi Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Kinana atoa maagizo kunusuru zao la kahawa Kagera. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 pia. Ujenzi wa daraja la mawe kuwanufaisha wananchi hai. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Ratiba ya kufungua shule ipo pale pale, hakuna maelekezo mengine. Waziri Mkenda atoa maelezo hayo. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3. Tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, tuhamie gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ambapo habari kubwa katika gazeti wenye jinsia mbili watikisa sensa.
Makarani washindwa kuwaweka kwenye makundi ya kike au ya kiume, walalamika kutengwa na familia. Serikali, daktari bingwa afunguka. Shehe Ponda aliamsha adai mashehe 300 wanasota mahabusu bila kesi kusikilizwa kwa miaka 10. Azindua kitabu cha juhudi na changamoto, apongezwa. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili. Hatima ya urais Kenya leo, mambo 9 kuamua kutengua au kumthibitisha Ruto. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Sangoma ateketea kwa moto. Habari hii inapata katika ukurasa wa 3. Kinana ashtukia wabunge CCM. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3. Tukiachana na gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, tuhamie katika upande wa magazeti ya michezo ambapo wameweza kuandika vyema kabisa magazeti yao. Tukianza na gazeti la Mwana Sport, wameweza kuandika TFF yampiga stop Kisinda, Yanga ya charuka, Kambole atajwa. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Mwana Sport. Ten Hag ampa neno CR7. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 11. Nani anaijali jezi ya Stars kwa sasa? Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwana Sport. Zoran hakuna kichwa, Simba alia ugumu aliona sasa, Dejan apewa ujanja. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Mwakinyo bwana, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 11. Tukiachana na gazeti la Mwana Sport, tuhamie gazeti la Champion ambapo siku ya Jumatatu leo wameweza kuandika huku ligi ikirejea, mabosi Simba wacharuka, waweka kikao kizito, mastaa wabanwa, waapa hawaachi kitu. Zoran aongeza dozi, chama firi aanza na vingi vitatu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Masta Yanga wafunguka usajili wa Kisinda. KMC tutacheza pila Span dhidi ya Simba. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Champion. Striker mzungu bongo kugumu ila nitafunga sana. Mwakinyo ataja sababu ya kichapo Uingereza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Tana gazeti la Champion, tuhamie gazeti za Sport ambapo nimeweza kuandika ni vita Yanga Azam NBC, Mwakinyo akiona cha moto achapwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. KMKM yaanza ilipoishia, ambapo habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Serena abubujikwa na machozi ya furaha akistaafu tennis. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Wadau washauri kuinuliwa soka ya wanawake. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa 2. Hivyo vyote ni vichwa vya magazeti vilivyojiri katika Jumatatu ya leo ambavyo vimesomwa hapa Uhondo TV. Ulikuwa nami Edita Chiwaligo, ambapo nimeweza kukupitisha vyema katika gazeti moja hadi moja ambapo vichwa vimeweza kujiri katika magazeti hayo kupitia hapa Uhondo TV. Tukutane tena kesho siku ya Jumanne ambapo nitakupitisha barabara katika vichwa vya magazeti vilivyojiri. Tukutane tena siku ya Jumanne mida na wakati kama huu. Asante na nakutakia siku njema.